Oh, haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe. Katika lengo langu kufika katika msitu huu ni kwa ajili ya kuja kutafuta utulivu wa nafsi, ili niweze kupata maono ambayo tayari yanakwenda kuwatesa wanadamu. Baba, kwa uweza wako na neema yako, nimekuja katika eneo la utulivu hili, katika kuvunja na kukemea nafsi zote na roho zote chafu zinazokwenda kutesa nguvu ya wanadamu. Nguvu ya wanadamu sasa hivi imekwenda kubadilika. Matendo maovu yamechukua nafasi, mambo ya ubaya, mambo ya chuki, mambo ya udharau, mambo ya uzinzi yamechukua nafasi na kuweza kuharibu kila mipango ya mwanadamu inayokwenda kufanyika. Wewe ndiye unayeruhusiwa kutoa baraka ya kila jambo tunalokwenda kusimama nalo. Tunavunja na kuteketeza, tunaharibu, tunang'oa kila aina ya laana zilizopandwa katika mioyo ya wanadamu. Tunavunja kila aina ya laana zilizopandwa katika mioyo ya wanadamu. Nafsi zao zikatakaswe, akili zao zikatakaswe, wasimame katika njia iliyo bora kwa ajili ya kukuomba wewe. Kwa neema na baraka zako ninasema asante katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Katika neno la Bwana, katika maandiko tunayokwenda kuyasoma katika Biblia, maandiko tunayokwenda kuyasoma katika neno la Bwana, kile kinachonenwa katika maandiko yaliyoandikwa na mitume wako na watumishi wako wa Mungu, kwa mweza wa yote, ninavunja, ninateketeza kila aina ya laana katika maombi haya niliyokwenda kuyatenda katika msitu huu ambayo tayari kumekuwa katika hali ya utulivu.
Mbona kama kuna sauti naisikia? Mbona kama nasikia kuna mtu anaomba? Itakuwa ni mtumishi ametoka kanisani amekuja kufanya ibada. Mungu nimkute huyu mtumishi.
Ninaamini nitavunja kila mipango ya shetani ibilisi zinazokwenda kuzunguka katika mioyo ya watu, katika akili za watu.
Mtumishi.
Binti
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, habari za kwako?
Salama.
Naona umefika katika eneo hili,
Ndio, nimeenda kanisani nimekukosa.
Karibu, nimewaona, nimewaona. Karibu, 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 karibu sana nzamiona mkiza.
naona umetembelea katika msitu huu.
Ndiyo, nimekuja mtumishi wa Mungu maana nimetoka kanisani sijakukuta, nimeambiwa umekuja huku kwenye maombi.
Oh, haleluya. Ni kweli napenda kutembelea katika msitu huu kwa sababu lina utulivu, kuna utulivu wa ibada. Maana nilikuwa kwenye mfungo wa siku 7 wa kuweza kuvunja na kukemea kila aina ya laana. Maana katika kanisa langu, katika kanisa letu pale tunapokwenda kumwomba Mungu, kuna mambo ambayo hayako vizuri. Nikaamua kuingia kwenye mfungo. Nashukuru na wewe umefika huku. Hebu niambie, kuna shida gani labda?
Mtumishi, mimi nilikuwa na shida kwamba mambo yangu naona siku hizi hayaendi, kama vile nyota yangu imefifia.
Ndiyo.
Yaani nina shida kweli mtumishi wa Mungu, nilikuwa naomba unisaidie sana.
Oh, haleluya. Katika nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uweza wake na Mungu anavyosimama na sisi wanadamu, utakapomuomba naye atasimama na wewe. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwanadamu kwa sasa amegeuka, amekuwa yuko kama vile mnyama. Huwezi kusema mwanadamu tena. Ni afadhali ukutane na simba, atasimama na wewe na ataondoka asikufanya jambo, lakini sio mwanadamu. Kwa kuwa umekuja huku, basi naomba uungane na mimi katika maombi. Piga magoti niweze kukuombea ili nami niweze kuendelea katika ibada hii ili niweze kumaliza. Naona muda wa kwenda kuingia kanisani umefika sasa. Oh Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta huyu binti mikononi mwako. Wewe ndiye unayekwenda kusema naye neno. Oh Baba, katika jina la Yesu, kwa uweza wako na neema zako, namleta mikononi mwako binti huyu ambaye tayari ameingiliwa na nguvu za kishetani. Lililoko ndani yake tunakwenda kulitoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamleta huyu mikononi mwako na kwenda kuvunja kila aina ya laana, na kwenda kuvunja kila aina ya nguvu ya kishirikina, majini wachafu, mapepo, nguvu za mizimu, vyote tunakwenda kuviondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambayo tayari yampendezi Mungu. Kwa uweza wako na ukuu wako, kwa uweza wako na nguvu yako, kwa uweza wako na ukuu wako, kwa uweza wako na nguvu yako, ninakwenda kutoa, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuteketeza kila aina ya laana, kila aina ya uovu, kila aina ya mapepo, kuvunja ndoa za watu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema asante katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Amen.
Unaweza kusimama.
Shogangu, ule hata tunakutana. Niko poa.
Niko pole.
Shogangu mimi hata sielewi, yani hii wiki Mungu wangu mimi yani sielewi huko, yani huko kazini biashara haieleweki, yani huko nyumbani ndo tuseme. Mume wangu tu nikimgusa hivi, yani hataki hata kushikwa. Sijui ana shida gani siku hizi, yani simuelewi.
Tatizo nini?
Yani mwenyewe hata sielewi, yani hapa nawaza kwenda kwa Mwamposa kabisa.
Mwamposa kitu gani? Kuna mganga wangu namwamini. Ukimweleza matatizo yako yani kila kitu kinakuwa fresh.
Tatizo ni kwamba kwa mganga kwenyewe sijawahi kwenda. Mganga mwenyewe namuogopa shoga yangu.
Wewe usijali shoga yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Mganga mwenyewe namwamini.
Kweli kabisa. We, yani shoga yangu mimi natamani kwenda hata sasa hivi maana yani hamna kitu kinaeleweka.
Eh. Wala usijali. Mbona jambo dogo hilo. Twende shoga yangu.
Ila shoga yangu, mbona mimi roho inanisita, unajua mimi nimeokoka.
Vipi wewe, mimi mwenyewe nimeokoka. Twende bwana. Hamna shida, usijali hata.
Unatembea na waume za watu, unavunja ndoa za watu, unaharibu ushirika wa watu. Acha kutembelea, unakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuteka waume za watu. Hilo ni pepo chafu. Ingia kwenye mfungo wa maombi ya toba ili uweze kuondoa hiyo laana. Utubu katika maombi, utubu katika sala, ili uweze kuvunja na kuondoa hizo laana zinazokwenda kukutesa. Maana wewe ni mwanamke mzuri sana, unastahili kufuatwa na mwanaume yeyote ambaye yupo katika roho wa Bwana. Na kuomba kuanzia kesho pale kanisani tutakuwa na maombi kila saa 10 jioni.
Sawa mtumishi.
Nitaomba uwe unakuja walau tufanye maombi pamoja muda wa siku 7, na baada ya hapo utaingia katika mfungo wako wa toba ili kuweza kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kusimama na wewe katika maombi.
Amina.
Nadhani umenielewa. Mimi nataka nimalizie tu maombi hapa. Baada ya hapo kesho naomba usikose kanisani. Sawa?
Sawa mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa kuniombea na kutakia maombi mema.
Nashukuru pia. Na naamini Mungu ndo alisababisha tukakutana.
Bye.
Haya, uwe na safari njema.
Bye mtumishi.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kufunga maombi yangu na ibada yangu. Baba, bariki kanisa lile linalokwenda kusimama katika kuvunja na kuteketeza na kuinua maisha ya watu ambao tayari yamekwenda kupotea. Ninaamini kwa uweza wako na ukuu wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, aliyeweza kuletwa kwa ajili yetu sisi aweze kutukomboa kwa mateso na msalaba wake. Ninasema asante katika jina la Yesu, na asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jioni ya leo ninakabidhi kila kitu mikononi mwako, na wakabidhi wale watu wako ambao tayari wanakwenda kupiga magoti kwa ajili yako, na wale ambao tayari wapo wamejisahau katika sala na maombi, pia uweze kuwakumbusha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naamini utakwenda kusimama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasema asante kwa uwezo wako, asante kwa utukufu wako. Amen. Sasa Roho wa Bwana, naomba uweze kutembea na mimi. Naelekea kanisani kwa ajili ya kwenda kufunga ibada na maombi kwa wale waumini ambao wako pale kanisani. Kwa uweza wako naomba uniongoze katika safari hii na kila hatua ninayokwenda kukanyaga, moto wa Roho Mtakatifu uende kaunguze vile vilivyopandwa na nguvu za kichawi na kishirikina katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante kwa neema na baraka zako. Oh, haleluya.
Miziki, zai mpate miziki. Familia zenyu zateseka, zai mpate miziki.
Shoga yangu, tunakaribia kufika kwa mganga mwenyewe, nisikie.
Mpate miziki. Nimeona kuna watu wanakuja wana matatizo mbalimbali.
Hiyo ndo sauti ya mganga. Ndio hivyo, matatizo yako yote yanakwisha leo leo.
Kuna watu nimewaona wana matatizo mbalimbali.
Wala usiogope, usiwe na hofu.
Karibuni hapa mmefika. Karibuni mmefika, karibuni mmefika. Mbaimbaimbai. Kaibu, kaibu, kaibu. Wande kaibu, mzabua kaibu, kaibu, kaibu. Kaibu. Karibuni sana. Niliwaona tangia mbali. Karibuni sana, karibuni. Hapa mmefika. Karibuni, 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 karibuni. Naomba mwingie kinyume nyume. Vua viatu, ingia kinyume nyume. Rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume. Mizimu ya washamba ya gamba izai mpate dawa. Mizimu ya washamba ya gamba izai mpate dawa. Kuja kinyume nyume. Kuja kinyume nyume. Unaweza kugeuka sasa. Unaweza kugeuka. Karibuni, karibuni sana, karibuni. Karibuni, mna matatizo sana. Karibuni mkae. Karibuni mkae. Karibuni mkae. Nimewaona tangia mbali. Kuna matatizo mengi sana. Aliyeletwa ni nani hapa?
Huyu hapa.
Naomba we uondoke. Siwezi kutibu watu wawili. Inatakiwa utoke kinyume nyume mama. Rudi kinyume nyume. Binti, usiogope, hapa umefika. Unaweza kuondoka. Vaa viatu na uondoke. Usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma, shauri yako utakuja kuwa bata. Karibu, karibu. Usiogope, hapa umefika. Mimi ndio kiboko. Unaweza kukaa vizuri. Karibu, karibu. Karibu. Unaweza kueleza shida zako.
Mganga bana, mi biashara yangu sielewi na mume wangu mwenyewe yani simuelewi siku hizi, kumgusa tu kidogo ni ugomvi nyumbani.
Kuona tangia mbali. Una matatizo mengi sana. Biashara yako imeharibiwa. Na mme wako kuna binti anamchukua. Amemwendea kwa mganga na kuitawala akili yake. Akili ya mme wako sio ya kwake. Ameshikiliwa na huyo mwanamke. Mme wako ameshikiliwa na binti mmoja. Uinielewe?
Nza kuivaa.
Kwa hiyo nitakutengenezea dawa. Ukitoka hapa biashara yako itachanua. Uinielewe?
Nza kuivaa.
Na pia nitakupa dawa utaenda kumgusa nayo huyo binti. Kuna njia moja ya kichakani anaipendelea sana kuipita. Ukimgusa na hiyo dawa, akili ya mume wako itarudi. Uinivie?
Nza kuivaa.
Sawa, usiogope binti, tulia tulia. Hapa umefika, matatizo yote yameisha. Naomba ufunguo wako wa kufungulia duka lako, naomba nikabidhi. Mizimu ya kishamba shinaniambia wetuzie mbona funguo mizimu ya kishamba. Aha, ndo winielewe.
Nza kuivaa.
Ukifika dukani kwako, fungua na mkono wa kushoto, usifungue na mkono wa kulia, na hakikisha wakati unafungua hakuna mtu atakaye kuona. Nenda kinyume nyume kwenye mlango wako, fungua na mkono wa kushoto. Ukishamaliza kimbia. Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa inaitwa mganga ndele. Nitakapokupa hii dawa, unaweka mikono yako hivi ya kichakani. Huyo binti anapenda sana kuipita hiyo njia. Unielewe?
Nza kuivaa.
Ukifika hakikisha unamgusa na hii dawa, akili ya mume wako itarudi, na ukirudi hapo ndani mambo yatakuwa mubashara. Unielewe?
Nza kuivaa.
Nakupa hii dawa na kuomba utakapoondoka hapa usigeuke nyuma.
Unatoka kinyumenyume, unavaa viatu vyako, unatembea. Mimi sihitaji hata shilingi 100 yako. Mambo yako yakinyoka, utarudi mwenyewe hapa kutoa sadaka kwa mizimu. Unielewe, nimewafanyia wengi dawa, wengi wananijua mimi ni nani.
Za kuivaa.
Nimetoka Usambani, wananijua mimi ndio kiboko. Unielewe, unaweza kuinuka, unaweza kuinuka.
Za kuivaa.
Nenda ukafanikiwe, rudi kinyume nyume, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda, nenda mama, nenda ukafanikiwe, fanya biashara utafanikiwa, nenda ukafanikiwe, nenda, nenda, matatizo yamekwisha, yamekwisha kabisa. Mizimu yote ya Wasambaa inanijua mimi ndio Msambaa. Nenda.